Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa tena tupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Lakini Mungu akaifanya nchi, akaufanya mwanga, na baadaye akasema, nchi na iwe na viumbe hai kwa jinsi yake. Na baadaye akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Uhai ni zawadi tuliyopewa na Mungu, yatupasa tutumie kutafuta utakatifu. Uhai ni zawadi tuliyopewa na Mungu, yatupasa tutumie kutafuta utakatifu. Zawadi tuliyopewa na utashi, yatupasa tuvitumie kutafuta utakatifu, ili mwisho wetu sote tukafurahie mbinguni. Inatupasa tujiulize wajibu wetu kwa Muumba, ili uhai tuutumie uhai vema tuutumie. Uhai ni zawadi tuliyopewa na Mungu, yatupasa tutumie kutafuta utakatifu. Uhai ni zawadi tuliyopewa na Mungu, yatupasa tutumie kutafuta utakatifu. Zawadi tuliyopewa na utashi, yatupasa tuvitumie kutafuta utakatifu, ili mwisho wetu sote tukafurahie mbinguni. Zawadi tuliyopewa na utashi, yatupasa tuvitumie kutafuta utakatifu, ili mwisho wetu sote tukafurahie mbinguni. Upendo, mshikamano ndilo jambo lile lililo jema lenye hekima. Uhai ni zawadi tuliyopewa na Mungu, Na utashi yatupasa tuvitumie kutafuta utakatifu, ili mwisho wetu sote tukafurahie mbinguni. Zawadi tuliyopewa na utashi yatupasa tuvitumie kutafuta utakatifu, ili mwisho wetu sote tukafurahie